إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika dini, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqana wa aujadana fi hadha alalam, ndiye aliyetuumba na baada ya kusha kutuumba akatuleta katika ulimwengu huu, na Allah jalla fi ulahu akatuamrisha baadhi ya mambo ya kwamba ni lazima mambo hayo kuyafanya, na kuna mambo mengine Allah akatukataza na akatuahidi lau kama tutayafanya kwamba moto utakuwa ndiyo makazi yetu. Ndugu zanguni katika dini, na ziada ya sala na salamu ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, mtume ambaye amekuja kututoa sisi katika kiza cha ukafiri, katika kiza cha shirki, katika kiza cha maasi na kutupeleka katika njia iliyonyooka, njia ya tauhidi, njia ya twaa, njia ambayo mwisho wake ni kumpeleka mwanadamu katika saada duniani na vile vile akhira. Ikhwani fillah, ndugu zanguni katika dini, nakuhusieni lakini pia naihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asili ya mwanadamu ya kuweza kumpeleka mahala pazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni takwa. Yoyote ambaye amevaa vazi lisilokuwa vazi la takwa, basi anaweza akawa anatembea hali ya kuwa anajijua ya kwamba amevaa, hali ya kuwa kiuhalisia yeye ni uchi. Kwa sababu mtu ambaye anavaa vazi lililokuwa bora, mtu aliyekuwa makini mbele ya Allah Subhanahu subhana, ni ule mtu ambaye vazi lake kubwa analolivaa ni vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha Haqqa tuqatihi, enyi ambao mmeamin, jitahidini sana kuhakikisha ya kwamba mnamcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, kwa sababu faqad faza almuttaqun, watu ambao watakuwa wamefaulu duniani, watu ambao watakuwa wamefaulu akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale watu ambao watakuwa ni wenye kumcha Allah, bimaana ni wale watu ambao watakuwa ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika dini, ambao mmesikia adhana mkaitikia adhana, ambao mmesikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mkasema na mkajua ya kwamba huu ndio wito uliokuwa bora duniani kuliko wito wote, mkaziacha shughuli zenu, mkaacha mihangaiko yenu, mkaacha familia zenu, mkaacha mali zenu, biashara zenu na majumba yenu kwa ajili ya kuja kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hani'an lakum, hili ni jambo la kupongezwa, hili ni jambo bora miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora ambayo leo mmeyafanya. Ndugu zanguni katika dini, mada ya hutuba yetu ya leo, hutuba ambayo na mada ambayo ina umuhimu mkubwa katika jamii ya Uislamu, ina umuhimu mkubwa katika umma, lakini Waislamu kwa kuto kujua umuhimu wa mada hii wamepuuzia, na mwisho wa siku sasa umma wa Kiislamu umekuwa ni ndara ndara. Umma wa Kiislamu hauna ulfa, umma wa Kiislamu hauna umoja, na hata jamii ya Kiislamu na Waislamu kwa ujumla wamechangukana. Hakuna umoja, hakuna udugu, hakuna ujamaa, hakuna mahaba, hakuna mshikamano, hakuna kalma iliyokuwa moja, kwa sababu ya watu kukosa hii ambayo leo tunaizungumza nao ni fadhlu silatil arham. Ndugu zanguni katika dini, isma'u wa'u, nisikilizeni kwa makini, na kisha ninamuomba Allah subhanahu subhana, haya ambayo leo ninayawakilisha kwenu kama khutba ya aljumaa ya leo, muyaingize katika vichwa na mzingatie kwa umakini. Ndugu zanguni katika dini, kuunganisha udugu, mtu kukaa vizuri na jamaa, mtu kukaa vizuri na ndugu. Maisha ya udugu si maisha ya damu tu, bali maisha ya udugu ni maisha ya Uislamu. Ndugu wa leo, yale maisha ambayo wanayaishi kama ndugu yamepoteza ladha kabisa ya udugu, yamepoteza taswira kabisa ya udugu, yamepoteza hamu kabisa ya udugu. Ila hali ndugu zanguni katika dini, miongoni mwa vitu vilivyokuwa muhimu mno kwa Muislamu ni udugu. Ndugu zangu, watu wa sheria wanasema al-insanu yantami bi usratihi, siku zote mwanadamu huwa anapata nguvu. Sogea mbele tena, gharib hapa. Muislamu huwa siku zote anapata nguvu kwa kuwa na ndugu zake. Ndugu zanguni katika dini, udugu ni jambo kubwa na udugu ni jambo la muhimu, na udugu hautakiwi kupuuziwa. Ndugu zanguni katika dini, hakika yule ambaye atakaa vizuri na ndugu, akaunga udugu, akajitahidi udugu kuto kukatika, akautunza udugu wake, akakaa vizuri na ndugu yake, akajua huyu ni ndugu yangu tumbo moja, akajua huyu ni ndugu wangu upande wa baba, akajua huyu ni ndugu yangu upande wa mama, akajua huyu ni ndugu yangu kwa sababu ni mtoto wa ndugu yangu, hakika yeye atakuwa ameingia katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhanahu. Na yule ambaye atakata ndugu, Mtu ni ndugu yake toka nitoke, ikawa hamjali, hamthamini, hamuoni tamu, wanaambiana maneno yaliyokuwa mabaya, hana moyo wa kuweza kusamehe, ajue yeye anaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu ni katika dini, jueni fika ya kwamba ndugu atabaki kuwa ndugu mahama yakun, vyovyote itakavyokuwa, ndugu yako ni ndugu yako tu. Umtenge, umchukie, ukate udugu wake, lakini jua fika ya kwamba damu ni nzito kuliko maji, kama wanavyosema Waswahili. Ewe ndugu yangu katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Muhammad aya nambari 23, aya nambari 22 hadi aya nambari 23, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum subuhun quddus rabbul malaikati warruh subuhun quddus rabbul malaikati warruh subuhun quddus rabbul malaikati warruh. Ndugu zanguni katika dini, katika mambo ambayo Uislamu umeatia umuhimu mkubwa sana na ukaimiza sana Uislamu ya kwamba utunzwe vizuri mithili ya yai au mboni ya jicho, usitikiswe, usisumbuliwe, utunzwe, utunzike, ni udugu. Na sisi leo katika mambo ambayo tunayadharau, katika mambo ambayo tunayaona ni ya kawaida, ni kukata udugu, ni kuwachukia ndugu, ni kuwatenga ndugu, ni kutokuwathamini ndugu, ni kuwaona ni takataka ndugu. Mtu uko tayari amkumbatie rafiki, mtu uko tayari amkumbatie jirani, mtu uko tayari amkumbatie mwenziwe aliyekuwa naye katika kazi, lakini mtu hayuko tayari kumshika mkono ndugu. Ndugu zangu ni katika dini, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Muhammad aya nambari 22 hadi aya nambari 23, anaanza Allah kwa swali. Allah anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ndiyo nyinyi mwaonaje pale ambapo mtapewa madaraka katika ardhi, mtapewa heshima katika ardhi, mtapewa jina katika ardhi, na chelea nyinyi mtakuwa ni watu ambao mtafanya ufisadi katika ardhi na hamtokaa vizuri na ndugu zenu. Allah anatahadharisha, Allah anatuhofisha, Allah anatutaka tuwe makini na ndugu, hususan wakati ambao unapata sharafu. Wewe ndugu, unapokuwa umepata cheo, umepata hela, umepata heshima, Allah subhanahu subhana anakutaka uwe humble, anakutaka ujishushe, anakutaka mabega usiyakweze, mabega uyashushe, uwashike mkono na ndugu. Mwenyezi Mungu anasema mtu yoyote ambaye hana desturi ya kuwashika mkono ndugu, hana desturi ya kukaa vizuri na ndugu, kawaida yake ni kuwakata ndugu. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio watu ambao Allah amewalaani, fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah, watu hao la'anahumullah, mtu ambaye hakai vizuri na ndugu, laanahu Allah. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio watu ambao Allah amewalaani. Mtu ambaye ana desturi ya kupenda kuwatenga ndugu, Mtu ambaye ana kawaida ya kupenda kuwadharau ndugu kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya heshima, ikawa unawaangalia wale ambao una pesa nao, unawaangalia wale ambao una heshima nao, wengine ukawafanya kuwa ni takataka, wewe una laana za Allah. Fa asammahum, watu hao Allah huwatia unziwi, wa a'ma absarahum, na macho yao Allah subhanahu wa ta'ala huyapofua, hawawezi kuiona haki ilipo. Ndugu zanguni katika imani, watu wengine huwakata ndugu udugu kwa sababu ya mke tu. Watu wengine huwakata udugu udugu kwa sababu ya mali tu. Watu wengine huwakata udugu udugu kwa sababu ya afya tu. Ndugu zangu katika dini, ninakuhusieni na ninakuhusia nafsi yangu vile vile, tujitahidi sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tujitahidi sana kujua ya kwamba suala la udugu siku ya Kiyama ni moja kati ya mashtaka ambayo mwanadamu atakwenda kufunguliwa. Ulikaje na ndugu zako? Uliwashika mkono ndugu zako wakati walianguka? Au wewe kazi yako ni kuwahurumia na kuwatunduia watu wa mbali, lakini hauwashiki mkono ndugu? Ndugu zanguni katika dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima. Mtu yoyote ambaye kweli ana imani ya Allah, anamuamini Allah subhanahu subhana, mtu yoyote ambaye ana imani, anajua ya kwamba leo kuna maisha ya dunia na baada ya maisha ya dunia kuna kufa, na baada ya kufa kuna kufufuliwa na kulipwa, falyasili rahimahu, Mtume anasema na aunge udugu wake. Wallahi alazim, ndugu kwa ndugu leo wanavyokaa ni mtihani. Kuna ndugu wengine mpaka leo hii wana wiki 7, wana miezi 3, wengine wana miaka 5, hawaongei na ndugu zao, hakuna kusalimia wala hakuna chochote. Liauhai asbab, sababu zenyewe ni za kipuuzi, sio sababu za msingi, sio sababu kubwa, ni sababu za kipuuzi tu. Labda huyu kampiga mtoto wa huyu na huyu akampiga mtoto wa huyu, basi wewe kuanzia leo mimi sio ndugu yako, nikifa usinizike, jeneza langu usilikaribie, wanangu hawakuhusu, nyumbani kwangu usifike. Ndugu zanguni katika dini, haya mambo Uislamu hautaki. Uislamu unapenda mtu akikaa ajipige kifua ya kwamba mimi nina ndugu. Mtu akikaa ajipige kifua kusema mimi nina baba. Mtu akikaa ajipige kifua aseme mimi nina ndugu zangu, nina kaka yangu, nina mtoto wa shangazi, nina mtoto wa mjomba, kwa sababu udugu ni Uislamu na Uislamu ni udugu. Ndugu zangu ni katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia mambo yaliyokuwa mengi na mazuri kuhusiana na ndugu. Fanya uyafanyayo, fanya uyafanyayo, lakini hakikisha ya kwamba unatunza udugu, unauangalia vizuri udugu, unakaa vizuri na ndugu zako, kwa sababu udugu ni jambo moja kubwa na udugu ni jambo lililokuwa na maana makubwa. Ndugu zangu ni katika dini, miongoni mwa faida za kutunza udugu ni mtu kuzidishiwa umri. Hivi sasa watu wanakufa wadogo mno. Mtu ana miaka 35, ana miaka 25, ana miaka 45, kapata ajali anakufa. Mtu ana miaka 25, ana miaka 45, hajaonja hata vizuri ladha ya ulimwengu, tayari kapatwa na maradhi ghafla anakufa. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya umri wa mwanadamu urefuke ni kukaa vizuri na ndugu. Wewe kama uko mjini, tayari Allah ameshakujalia bahati, una angalau mihangaiko, una vitu ambavyo unavimiliki, macho yako yameshawaangalia wale ndugu kule kijijini, kwa sababu jogoo wa shamba hawiki mjini. Au kazi yako ni kuchagua tu, huyu Nimkumbatie kwa sababu huyu ana hali kama mimi, huyu nimwache mkono kwa sababu huyu ndugu yake ambaye ni ndugu yangu hana hali kama mimi. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unataka uwakumbatie ndugu, uwatunduie ndugu, ukae vizuri na ndugu zako. Ndugu zangu ni katika dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba mtu kupewa maisha marefu kama anataka aunge udugu, lakini siatu riziki kama haitoshi, Muislamu kama unajijua fika ya kwamba riziki yako imekuwa ni ngumu, angalia nyuma, kuna kitu katika ndugu zako umewafanyia sio kizuri. Utaishi siku zote kwa kulalamika, maisha yamekuwa ni magumu, hali imekuwa ni ngumu, afya haitengemai, lakini unashindwa kujua ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Na ukiangalia nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwambia ya kwamba ni kutokuwa na tabia ya kukaa vizuri na ndugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi atharihi wa yunsa lahu, man ahabba an yubsata lahu fi atharihi falyasil rahima, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Huyu ni kiongozi wa umma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anayependa, si lazima, man ahabba, anayependa, an yubsata lahu fi atharihi falyasil rahimahu, anayependa umri wake ukunjuliwe, apewe maisha marefu, maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa na neema, maisha ambayo yako mbali na stress, maisha ambayo yako mbali na matatizo ya kidunia, falyasil rahima, na akae vizuri na ndugu. Kuna ndugu wengine wananongwa, wanagubu. Mtu asijione yeye tayari hali imekuwa ni nzuri ya maisha, atamchagua anayemtaka katika ndugu na atamtenga anayemtaka. Huu si Uislamu. Uislamu ni Muislamu kukaa vizuri na ndugu, na kukaa vibaya na ndugu kunasababisha laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran yuwafi ni'ma, thumma salatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairil anam Muhammad ibn Abdullah الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. أيها المسلمون، أوصيكم ثانيا وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu ambao mmeacha majukumu ya kidunia, mko hapa msikitini kwa ajili ya kuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini kama haitoshi, swilu arhamakum ya jamaa. Ambaye anakaa vibaya na ndugu ajitahidi kuhakikisha ya kwamba anakaa vizuri na ndugu, kwa sababu ukikaa na mfundo na ndugu yako na ukadumu hivyo kuto kutaka kumaliza mfundo kwa ndugu yako wa damu, jua fika ya kwamba utafungua mlango wa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kwako, na utaangamia bila ya kujijua au bila ya kujua kitu ambacho wewe kinakuangamiza. Huu ni ndugu. Tena wengine ni ndugu tumbo moja, umetoka naye mfuko mmoja. Unakaa na ndugu, hata watoto wa ndugu yako huwajui, huwajui majina, huwajui sura, huwajui hali zao zilivyo. Na wallahi alazim, inafikia wakati mwingine mtu akiwa yuko hospitalini kalazwa, Basi ndugu hana muda wa kujali na ndugu yake. Maisha gani haya? Maisha gani haya ambayo ndugu, tena ndugu wenyewe ni ndugu wa Kiislamu, tena ndugu wenyewe ni ndugu wa damu ambayo watu wanaishi. Ndio maana baraka zimeondoka. Zimeondoka baraka katika mifuko, zimeondoka baraka katika sura, zimeondoka baraka katika umri. Watu wanaishi hawajui wanachokitafuta ni nini. Watu wanaishi kwa madhila na matatizo makubwa. Kumbe huko kinachowala ni watu kuto kukaa vizuri na ndugu. Fungua mfundo wako. Kama kuna makosa mmekoseana na ndugu, kaeni chini mlizungumze. La kama mtakufa hali ya kuwa hauongei vizuri na ndugu zako, jua fika ya kwamba utakufa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljannata qati'un, hatoingia peponi. Sikuwa labda hatoingia kabisa, no, bali ataingia kwa kuchelewa peponi. Qati'un, mtu ambaye mdomo wake jambo la kwanza la pili, wewe si ndugu yangu. Subhanallah, watu hawajui uzito wa udugu. Wewe kweli unakaa kabisa unamwambia ndugu yako tumbo moja damu moja ya kwamba wewe kuanzia leo na mimi tusijuane umur kiyama. Wana lugha zao za kipwani. Kuanzia leo hii mimi na wewe tusijuane mpaka kiyama. Allahu akbar. Ni maneno mazito unaoyatamka katika kinywa kumtamkia ndugu yako. Futa maneno hayo, yatakumbua kabla hujafa. Na siku ukifa, hata kama umeswali, hata kama umehiji, hata kama unatoa zaka, hata kama unatoa sadaka, hata kama unafunga, lakini ukifa hali ya kuwa una mfundo na ndugu yako, ndugu yangu, utachelewa kuingia peponi. Utakuwa wewe ni miongoni mwa watu wa mwisho mwisho kuingia peponi. Kama mnalo malizeni kabla mauti hajakufika. Kama mnalo malizeni. Kama hamuwezi kulimaliza wawili yenu, watafuteni watu wakae mlimalize, kwa sababu ufundo wa ndugu kwa ndugu yake ni laana na ni adhabu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu li sahibihi al-uquba fi dunya ma'a ma yaddakhiru fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim, rawahu Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhambi ambayo ukiitenda dhambi hiyo Allah huwa anafanya haraka kukupa adhabu hapa hapa duniani, na ujue akhera anakuwekea adhabu hiyo. Dhambi mbili zinasababisha matatizo makubwa kwa wanadamu duniani. Dhambi ya kwanza ni baghayu, kibri, ukajiona mimi ndiyo mimi, eti kwa sababu una kazi nzuri, eti kwa sababu una elimu nzuri, eti kwa sababu una nyumba nzuri, eti kwa sababu una afya nzuri, au una watoto waliokuwa na siha njema. Acha kiburi, acha kiburi. Anayepanga maisha ni Allah. Unaweza ukamdharau ndugu kwa sababu hana, lakini nikuulize Omari, je, umeshajua kalenda kesho imeandikwaje? Ni wangapi waliokuwa na hali testeshi? Ni wangapi waliokuwa na hali nzuri wakawavimbia watu na wakawafanya watu kwamba ni maskini hawana kitu, lakini kulivyokucha asubuhi habari ikawa imebadilika. Be humble. Hata kama hali yako ni nzuri ya kimaisha, jishushe kwa ndugu. Lakini unafanya kuchagua mpaka misiba. Ni msiba gani wa kwenda haraka? Ni msiba gani wa kuwachangia bila kwenda? Ni msiba gani wa kutokwenda kabisa? Subhanallah, wallahi alazim, kuna shughuli nyingine, akika ya mtoto, habari ya kuchinja mbuzi tu mathalan, Lakini kuna hakika nyingine utasema labda kuna harusi au kuna msiba. Magari hapa mpaka barabarani. Ukiuliza kuna nini hapa, wanakwambia kuna hakika leo ya mtoto. Ukichunguza nyuma ya pazia, huyo mwenye mtoto ni mtu ambaye hali yake ya maisha ni nzuri. Ndugu wote wanakusanyika, mtaa wote utapata habari ya kwamba hapa kuna hakika. Lakini subiria ufiwe wewe Bawambe shule ya Moa, subiria ufiwe wewe pangu pakavu tia mchuzi. Wallahi alazim, watakuja mafukara na maskini wenzio tu. Huyu anakuja mguu na muma, kakanyagwa kwenye daladala kwa sababu ya kugombea daladala kuja kwako. Huyu anakuja miguu meusi kwa sababu katembea kwa mguu, hana cha kuendea. Watu wote waliokuwa na mafuta na magari mazuri hawaji kwa sababu hakika ni ya nani? Ni ya Mwamwedi. Aende nani kwa Mwamwedi? Ndugu zangu, Muislamu hatakiwi kuishi maisha hayo. Yaani ndugu anafikia wakati analia, jambo limempata kwa sababu ya wewe, utachomwa moto. Acha kiburi kwa ndugu zako. Kwanza shukuru. Sheikh Said, shukuru. Katika ndugu Allah amekuchagua wewe akakupa hilo. Nyosha mikono kwa Allah, sema alhamdulillah. Ni bahati kubwa. Yaani ndugu wote wanakaa wanasema nikipatwa na tatizo nampigia Moa. Shukuru, sema alhamdulillah. Usione ni tabu, hiyo ni ahadi Allah tabaraka wa taala aliyokupa, ahadi njema. Kuna watu wanatafuta cha kuombwa hawana. Ndugu zanguni katika dini, msiwatenge ndugu. Kuna watoto wengine wa ndugu zetu tumbo moja, toka ntoke, wao wamekufa, watoto wamekaa. Watoto kila siku wanajinyongea, hawaoni baba mdogo wa kuwashika mkono, hata mmoja hawaoni. Ndiposa nilishuhudia siku moja tumeenda katika mashauri baada ya ndugu mmoja kufa, kaacha watoto wengine ni wadogo, wako nasari, wengine wako class 1 au 2. Wallahi alazim, ile baraza ilijaa ndugu baba mmoja mama mmoja wasiopungua watano, wa kuumeni na kikeni, tumbo moja. Yule mjomba mkuu wa baraza anasema baada ya kuzungumza aliyozungumzwa, haya jamani, mashauri tumeshayaona, lakini huyu ndugu yenu kaacha mtoto hapa na kaacha mkewe. Hawa watoto ni nani atawatunza? Wallahi alazim, kila mmoja aliinamisha kichwa chini. Hata wakumchukua mtoto wa kaka aliyefariki mdogo ambaye hana uwezo hata wa kumaliza gramu 20 za unga hakupatikana. Kama naona baraza ilivyokuwa, baada ya kuwa wamekosekana, nikasikia sauti kwa mbali ya mke mmoja kati ya wale ndugu waliokuwepo, anamwambia Baba Amiri, wewe chukua. Mwanamume ndio nitamchukua huyo Mohamed. Haya mambo yapo, tunavyoishi sivyo jamani, tuishi vizuri. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Miongoni mwa dhambi ambazo zinawatesa watu sana duniani na Allah hazicheleweshi ni dhambi za kukata udugu. Ndugu zangu ni katika dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema kwa hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala, asema Abu Huraira, anna rajulan qala, mtu mmoja alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna li qaraba, mimi nina ndugu zangu, wala udugu wenyewe sio wa mbali, ni udugu wa karibu tu. Aswiluhum wa yaqta'uni, mimi najitahidi kila jambo kuwaweka karibu kama ndugu zangu. Wayaqta'uni, lakini wao navyowavuta wallahi wananikata, wananiona mimi kama sio ndugu yao. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, na wafanyia mema Lakini wallahi wanachonilipa mimi kwa wema ninaowafanyia wananilipa mabaya. Wa ahlumu alaihim wajhaluna alayya, na mimi nakaa nao kwa mapenzi makubwa, kwa upole mkubwa, lakini wallahi likinifika mimi ujinga mtupu ndio wanaonifanyia. Ndugu zangu, nishashuhudia siku moja kwetu huko kwetu Tanga, mtu kafiwa na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, katika nyumba yake, na ndugu ya nyumba ya ndugu yake yeye ambaye yu hai iko ubavu wa kulia. Akamtuma mtu ende akatoe taarifa ya msiba wa ndugu yake uliotokea nyumbani kwake, ende akampe taarifa mtu baki wa mitaa takriban mitano. Msiba umetokea saa 6 za usiku. Huyu ndugu hapa jirani anasikia kilio kinatoka, anajiuliza kulikoni? Ngoja nikimbilie hapa kangu, kuna nini? Anakwenda anakuta watu wamejazana, hajui amekuja muda gani. Anamwambia, kaka, msiba wa ndugu yetu unatokea hapa, wanakuja watu wa mtaa wa 11. Mimi ndugu yako ambaye ni ndugu yetu wote aliyefariki sina habari. Jibu anamwambia, nikwambie wewe utanisaidia nini? Niache kwenda kugonga nyumba zenye maduka tupate unga, michele, maharage na ngano na mafuta, nikwambie wewe. Haya, ushakuja, haya toa sasa, toa. Kumbe maskini ya Mungu, udugu hauangalii hali, udugu hauangalii mali, udugu huangalia dini. Ndugu zanguni katika dini, huyu mtu akapewa jibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla. La in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla, ikiwa ulivyoniambia ndivyo vivyo, hujabadilisha kitu. Unajikurubisha, wanakutenga. Unawachekea, wanakuvimbia. Unawakimbilia, wanakukimbia. Unawashika mkono, wanakuacha mkono, na ni ndugu zako tu. Mtume anambia faka annama tusifuhumul malla, dhambi wanazozipata ni sawa sawa na mtu aliyefunguliwa mdomo, alafu ikawa mtu mwingine anachukua mkaa wa moto anamjaza katika mdomo wake. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. Dhambi ngapi ushachuma? Na Mtume akaendelea kumwambia, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alaihim ma dumta ala dhalik, na Allah atakupa ushindi. Usione kiburi ni ungwana kwa ndugu, usione kuwatenga ndugu ni jambo zuri. No, wewe ambaye unamtenga ndugu, kuna siku utaangukia pua, na ndugu uliyemdhalilisha Allah atampa izz. Alafu mwisho wa siku uje ujue ya kwamba dunia kumbe ni darun yaduru, ni nyumba ambayo inazunguka. Ndugu zangu ni katika dini, kuna wengine tuko mjini tumeshatoboa kwa maisha, alhamdulillah, kadiri ya Allah alivyokuwezesha. Hebu geuza sura, huku nyuma kuna kina nani? Washike mkono, waambie pita hapa, pita hapa, ndipo ambapo nimepitia. We una gari ndugu zangu zinapita hapa kutwa 2 3 4 5, huna ndugu hata mmoja ambaye ananing'inia kwenye gari. Ukiulizwa hawa ndugu ndio wanaofilisi watu wao, mlete afilisi, then umwambie ya kwamba nimekumbatia, lakini wewe ni mwiba, haukumbatiki, basi chukua hiki, angalia maisha. Ndugu zangu ni katika dini, Lakini kuna ndugu wengine ambao nao wanasaidiwa hawana shukurani, na nyinyi muache. Mtu unalichukua huko Sigimbi kwa bibi, unamleta mjini, unampa rada, pita hapa pita hapa na mtaji huu. Ukisha ukampa salamu aleikum, kwa nini kanisaidia, anavimba. Huyu naye yeye atapata adhabu. Kuna siku tu atatembea miguu juu, iko siku tu. Lakini tusiache kuwasaidia ndugu, tusiache kuwasamehe ndugu, tusiache kuwashika mkono ndugu, eti kwa kisingizio cha kwamba hata nikimsaidia mimi atanifanya nini. Kuna watu wallahi wako hapa Dar es Salaam, lakini ndugu zao wakitoka mikoani hata kwao hawafiki. Watu wakali kama pilipili. Hii sio dini. Unachokipata kula na wenzio, na watu wa kwanza wa kuhakikisha ya kwamba wanapewa ni ndugu. Na nyinyi ndugu ambao mnapewa muwe na shukurani. Kuna maji ndugu mengine hayana shukurani. Mtu unamwachia nyumba mathalan, ukija hiyo nyumba kama ya porini ulivyoiacha sivyo, hanui umeme, hanui kibatali, kibatali kizima. Tuwasaidie, lakini na wanaosaidiwa pia nao waangalie heshima ya wale waliowasaidia. Usijiinue kwa ndugu, ni dhambi. Usifanye kiburi kwa ndugu, ni dhambi. Usiseme mimi na wewe tusisemane, tusionane mpaka kiyama, ni dhambi. Na kama una ndugu ambaye hamjamalizana, kaeni chini mumalizane, kwa sababu udugu una heshima kubwa mbele ya Allah, na udugu siku ya kiyama utakwenda kuulizwa. Ni kweli ndugu zangu, tabia hazifanani, lakini isifikie wakati tukaukata udugu wetu. Mtu akawa anakaa ananyongea, ana ndugu kana kwamba hakuna ndugu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mwenyezi Mungu aliyekuwa na dhambi katika sisi msamehe dhambi zake, aliyekuwa na shida muondolee shida zake, aliyekuwa na maradhi mponeshe maradhi yake, aliyefiwa mrahamu maiti wake, aliyefiwa mrahamu maiti wake, mwenye kuuguliwa mponeshe mgonjwa wake. Mwenyezi Mungu tujalie tukae vizuri na ndugu zetu, tuondolee kibri, tuondolee husda, tuondolee maneno, tuondolee fitna, tuondolee majungu kwa ndugu zetu. Wale ambao tumewakata tuwakaribishe, wale ambao tumewachukia tuwasamehe, wale ambao tumewaambia wakae mbali tuwaweke karibu na sisi, kwa sababu haya ni maisha ya dunia na maisha ya dunia na ukomo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salah.